ألا وإن من الجنايات التي جنتها فتنة الصعافقة الحدادية على الدعوة السلفية وأضرت بها أنها جرت السفهاء على العلماء وجعلت الصغار في مصاف الكبار، فركبوا فرس العجلة بلا زمام ولا خطام، وصار واحد منهم يتكلم كأنه إمام ومن حوله يشجعونه وبالمدح ينفخونه، فصدق نفسه فذهب يبدع ويفسق ويحزب ويقطع، ونماذج هؤلاء كثيرون.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
Wa in kana.
Hii majlisi tutaita kwa jina kubainisha baadhi ya maneno yaliyopo katika sauti ya Al-Madsus Mumayyi bi Muhammad Hasnu Zanzibar Labis libas salafi zuran. Tutabainisha baadhi ya maneno yaliyopo katika sauti ya huyu bwana ambaye ni Madsus Mumayyi usuli da'wati salafia, ni kuilegeza misingi ya dawa hii salafia, talbisati zake zisizokuwa na ilmu ndani yake, aliyevaa kwa muda mrefu vazi la usalafi zuran, kwa uongo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه الشرفاء. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. أما بعد، أما بعد ياكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم تكيا زيادة صلاة وسلام تميت عليه salatu wassalam. Siku ya jana ya tarehe 19 tulipokea sauti kutoka kwa bwana mmoja akiitwa Hassan Soloka, ambaye siku mawili kabla ya jana takriban ya matatu tuliitoa sauti yetu iwe dhidi yake, na hii ilikuwa ni kumshikisha adabu kutokana na kauli zake za fedheha pamoja na uongo uliojaa katika kinywa chake. Leo biidhnillahi alkarim, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2025, tutaendelea kumfanyia raddi bwana huyu mpaka pale ambapo tutahakikisha ametimua mbio miguu yake. Na alhamdulillahi wal minna, katika sauti hii insha Allahu tutajaribu kujibu baadhi ya shubuhati pamoja na uongo kutoka kwa yule mwenye kunasihi watu, yani huyo Soloka, ambaye uhalisia ulivyo yeye ndiye anastahiki zaidi kunasihiwa kutokana na hali yake mbaya aliyokuwa nayo ya matusi na fedheha juu ya watu. Huyu bwana sisi tulimuita jina moja ambalo limemkaa na rohoni mpaka akaidiriki sasa kuitoa sauti ile. Tunamuita tena kwa mara ya pili, antal jamus al ahliya, wewe ni ng'ombe wa maziwa uliokuwa huna banda. Hili ndio jina lako rasmi. Kabla ya kujibu shubuhati zake na uongo wake, tutataja baadhi ya nukta kumtangulizia. Muhimu sana azingatie nukta hizi ili atujue sisi ni kina nani zaidi, na kwa wale ambao watashiriki kumpa habari zetu ima moja maneno kuhusiana na sisi sawa sawa ni ya kweli au ya uongo, au katika wasifu wetu, basi asije akajilaumu nafsi yake. Bwana Soloka, jambo la kwanza sisi tunakwambia bwana, tumefurahi sana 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 kukisikia kiaudio chako cha ovyo, kwa sababu katika audio yako tumeona katika dakika za mapema sana bwana Soloka ulianza kukubali kushindwa, na kushindwa kwako ni kule kukiri takriban mambo mawili. Jambo la kwanza, umekiri mwenyewe katika sauti yako unachokifanya dhidi yetu sio raddi, bali ni nasaha kwetu, na sisi tunakwambia hizo nasaha sisi hatuzitaki, wewe baki nazo mwenyewe. Na kwa kile ambacho umekizungumza kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho wake, hakuna jambo ambalo sisi hatulifahamu. Allah akulipe kheri kwa kuendelea kuzungumza, lakini tunakwambia nasaha zako sisi hatuzitaki. Wapo watu wenye hadhi na heshima ya kutunasihi sisi tukafanyia kazi nasaha zako. Nasaha zako chukua mwenyewe, jinasihi wewe mwenyewe. Hilo jambo la kwanza, na sababu ya hilo ni kwamba wewe una unafiki, kadhalika una maneno machafu. Sasa sifikiri kwamba maneno yako yatakuwa na tija kwetu sisi. Jambo la pili katika mambo ambayo umekiri katika dakika za mapema, ulisema kwamba huna muda wa kujibizana na mimi, ingawa katika audio yako ulitaja watu watatu. Mimi nitasema huna muda kujibizana na mimi kwa sababu katika audio ile Ina takriban dakika 30 na kitu. Sina mimi muda wa kujibizana na hawa. Kamtaja Ustadhi AbuuZagar, kamtaja mimi, kadhalika ukamtaja Abu Nuaim Akram. Haikuzidi dakika moja katika kuzungumza mazungumzo yako kumtaja Zagar wala Abu Nuaim Akram, Allah wahifadhi. Lakini ulitumia dakika nyingi kurefusha maneno yako kunizungumza mimi. Hii ni ishara bado umeendelea kutumwa utuzungumze sisi. Sasa hao walokutuma akiwemo huyu Rasul Fitna Abu Meri, tunamwambia wewe Abu Meri, wewe Abu Meri, wewe unachokitaka ndicho ambacho kitatokezea. Anachokitaka huyu bwana ni watu kugombana na kukatana. Sasa tutaanza kukatana sisi kwa sisi, kisha watafuata wengine. Na hili na waahidi, haimalizi ndani ya hii Disemba, watatokeza watu wengine ambao watatia nguvu katika jambo hili. Ima moja, huyu hakubaliani na hili au yule hakubaliani na yule. Tutayaona haya, sababu niliwahi kuambia mimi haimalizi Disemba, ndani ya mwaka huu 25 atatokezea haya. Haya, angalia sasa Rasul Fitna huyo amewasha sasa moto wake. Jambo la pili ambalo umekiri kama tulivyosema, huna muda wa kujibizana na sisi na wala wengineo. Mastaajabu, umetumia dakika ngapi kutuongea? Huu si wehu, wewe ukiambua chizi Soloka ndo unazidi mwehu mkubwa wewe. Dakika 32 huna muda wa kumjibu mtu, unafanya nini? Tafuta kitanda ukalale, au tafuta tungule ukauze, watu watakujua kweli wewe huna time ya kuwajibu watu. Sasa huu unafiki wako, watafute wehu wenzako, machizi wenzako wasiokuwa na akili, uambie maneno kama haya. Sisi tunadhihirisha pia mpaka umetoa sauti yenye dakika hizo, ni kwamba huu mwiba tuliokupa umekuingia kooni, umekaa kwenye roho. Kwa hivyo basi radi ya leo tutaita jina lifuatalo, tutaisema kwa maudhui hii. Sikilize vizuri bwana Soloka, alafu sisi tunakunasihi kweli, endelea kukaa kimya, lakini ukiendelea kuzungumza audio vyako sijui 12 sijui vingapi la vitu, kila kiaudio tunakijibu mpaka utatimua mbio. Arraddu an shabakati alhanjara ila Soloka, hii ni raddi ya mwiba wa koo kwa Soloka. Hii ni raddi ya mwiba wa koo kwa Soloka. Ule utangulizi wa mwanzo ule unaitwa as-sala, kukunyoa kipara kwako wewe Soloka. Alhamdulillah, tunaona kipara kile kinang'ara safi kabisa. Sasa na leo tunakupiga mwiba wa roho, na hii ni ishara ya kwamba tutakuwa tuna muendelezo wa kukutengeneza mpumbavu wewe na mjinga wewe uliopotea katika akili yako na maneno yako. Hivyo basi tunakwambia pakukunyoa tutakuendelea kukunyoa, pakukuchoma tutaendelea kukuchoma, na pakuvunja tutakuvunja bila ya huruma yoyote. Aljamusa alahalia, ng'ombe wa maziwa, mtu mnafiki kabisa, mwenye kinywa kichafu zaidi ya karo. Bila ya kupoteza muda, tukukumbushe kidogo kuhusiana na hii kadhia ambayo tunaendelea nayo. Ewe mwenye matapishi mengi tumboni, ambaye huwezi kustahamili katika hali yako hiyo, ima moja utapike au uharishe. Hivi bwana Soloka, unakumbuka hii kadhia ulioingia ilikuwa ni ya kina nani? Utakuja kutujibu wewe. Uko bara huko, uko bara huko, kuna wengi katika watu, hakuna hata mmoja aliyoliingilia jambo hili kwa sababu si katika kadhaya zao. Wewe kilichokufanya uingilie hili jambo ni kitu gani? Tunataka jawabu, uje utupe kwa msingi gani umezingia kadhia hii, zimekuhusu husu vipi? Wakati kadhia ilianza kwa Abu Muhammad Hasnu kufanya bayana juu ya msimamo wake kwa ile makala aliyotumiwa. Ubaya kwa AbuuZagar na Abu Muhammad Hasnu hawakubaliani katika mambo yale, wakaekana sawa. Ukatoka wewe huyo Mnyamwezi ukaanza kuzungumza mambo yasiyokuhusu. Sasa mtafuta yasomhusu siku zote humpata yasomrithi. Kwa upande wangu mimi katika wale wahusika watatu nasema kuwa nimetoa sauti, nimekutukana, nimekukejeli kweli kweli, na hicho ndiyo unachostahiki. Hicho nilichokifanya mimi ndicho unachostahiki, na wale usiwaaminishe watu kwamba labda AbuuZakariyyah atakuja na hoja, hasa kwa ile nukta ya kadhia ya Muhammad al-Imam. Ndugu yangu wewe usipotezee watu muda. Wewe ushajibiwa na watu ambao waliokuwa hai na watu ambao washafariki, washatangulia mbele ya haki, Allah warehemu. Umejibiwa kadhaya hizi muda kwa muda. Kwa hiyo wasije wakafikiria watu kwa ule utoto wao, mimi nitaacha muda wangu nikazungumze mambo ya Muhammad al-Imam. La, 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 la. Wewe hutaki hoja, wewe unachokitaka kimondo kama hichi. Sasa tunakwambia ni kweli
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.
nilichokizungumza dhidi yako, na hiyo ni katika vitu ambavyo wewe unastahiki. Lakini cha kusikitisha, kuna watu wamekutumia baadhi ya vipande ambavyo ni vya drip kwako, hawajakupa vile vipande vya usahihi. Au kama umesikiliza kile kiaudio changu cha dakika 10, umesikiliza mwanzo tu, hujamaliza mpaka mwisho. Na hii ndiyo tabia ya majadida, na hii ndiyo tabia ya Majadida. Nukta nyingine, bwana Soloka, kwa masikitiko makubwa, wewe ni namma, wewe ni mtu mbea sana. Mambo ya huku yamekuhusu vipi mpaka ukaingilia? Lakini siku zote huwa tunasema yupo mtu nyuma ya hili ambaye ni raasul fitna Abu Umair, kichwa cha fitna kilichopo Jumbi, mtu mwenye sura mbili anaitwa Abu Umair. Huyo ndio ambaye anapalilia haya mambo. Cha msingi wewe bwana Soloka uje ukiri uwe kwamba umetumwa na Abu Umair uje kumjeruhi na kumsema vibaya Abu Muhammad Yasnu, hakuna vingine. Unless otherwise, wewe unajiita mtu mzima, sisi watoto, una tabia ya umbea, na umbea ni tabia ya wanawake, na hakuna ambaye hafahamu ubaya jambo la umbea. Sawa, jambo la umbea ni baya sana. Rawa Muslim fi sahihi min hadithi Huzaifa, tunapokea mafunzo katika yale ambayo ameyasimulia Imam Muslim miongoni mwa hadithi za Huzaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala anhu ardanahu, qala, ya kwamba sahaba huyu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, la yadkhulul jannata nammam, hatoingia peponi mfitinishaji, mtu mbea. Wa man huwa an-nammam? Ar-rajulu an-nammam, mtu mbea, huwa man yuhaddithu an-nasa bi aqwali al-akharina fihi, ni yule mtu ambaye anayewahadithia watu kwa habari za watu wengine. Wewe Soloka umeingilia jambo ambalo halikuhusu kabisa. Hadha al-khabar fi hadha al-wad wa anta fi al-wadi al-akhar, hii habari ipo katika jangwa hili, wewe upo kule, wakimbilia mbele mbele, watafuta sa fitna. Na ndiyo ilivyokuwa sifa kubwa ya mtu mbea, sawa, anazieleza habari za watu wengine lilifsadi wa iqa'i alfitnati bainahum, kwa ajili ya kufanya ufisadi, kuleta uharibifu, kadhalika kueneza fitna baina yao. Mara ngapi bwana Soloka umeeneza fitna kwa watu? Wewe ni kichwa cha fitna namba 2 baada ya Abu Umair aljamusu lahalia, ng'ombe wa maziwa. Jambo jingine kabla ya kukujibu, napenda kukwambia kwamba wewe una tabia ya uongo na talbisi katika maneno yako. Yaani uzungumzi kitu bali unatia nini? Talbisi. Alafu katika kujikweza kwako vile vile, maana yake inaonyesha wazi hawa vijana maneno yetu yamewaingia na ndio maana wamezungumza. Alokuambia nani? Ukweli wa mambo sasa tunakwambia unajidanganya bure. Hakuna mtu anosikiliza sauti yako, hakuna mtu anomaliza katika vikao vyako. Mimi nina uporo na umenihamasisha nisikilize moja baada ya nyingine kwa sababu una hamu na kujibiwa na Wazanzibari. Alafu tunaendelea kukwambia tena mambo ya Wazanzibari tuachieni wenyewe, ili ukitaka usitake tutaona miongoni mwa athari zake. Jambo jingine ni kwamba wewe una talbisi na ni muongo katika maneno yako. Wewe ni muongo na una talbisi katika maneno yako, na hili tutaendelea kulibainisha insha Allah katika uchao, yani masiku ya mbele. Weka kimya hivyo hivyo, usiongee. Madamu umejifunga mabomu kwamba huongei, basi itakuwa vizuri kwetu sisi na wepesi, maana tutazidi kukutandika. Sisi tuna wewe kwa vile umejiingiza mpaka utauramba, yani mpaka kieleweke. Jengine bwana Soloka, katika sauti yako ile umejitia upole sana. Sisi tunakunasihi endelea kubaki na sauti yako ile ile ya kuzungumzia matusi, kuzungumza fedheha, usijifanye mpole bwana. Wewe zungumza kama unavyowaradi wengine, au kama vile ulivyokuja Zanzibar Unguja kipindi kile, kamradi Abu Muawiya rahimahullah ta'ala katika miaka takriban 2016 17 kitu kama hicho, ulizungumza kadhia za Abu Muawiya Allahu almusta'an. Ile audio nipo mbioni kuitafuta, pale ndo nilipokujua kama wewe kijana sie, na hizi kadhia za Abu Muawiya si mambo ya dawa, si mambo ya dini, haya ni mambo binafsi, na nyinyi wabongo vichogo ndo mmeyakuza mambo haya, washenzi wakubwa. Ukaja Faruki ukanyia matusi yako, ukamtaja Abu Muawiya unavyotaka mpaka ukatosheka. Sasa ongea, unaogopa nini kwani? AbuuZakariyyah ashakupiga drip, AbuuZakariyyah anakuumiza kichwa na hulali na hulali. Bila kupoteza muda tuingie moja kwa moja katika majibu. Majibu yetu sisi yatakuwa ni kwa ufupi tu, sababu wewe bwana unalazimisha watu walete hoja na nini, ukipewa hoja usikilizi wala hufahamu. Sasa sisi tutakwambia kwa usulubu kama huu mpaka upeperukie mbali. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitab ay al-Quran al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Al-aya. Bwana Soko, bwana nani Soloka, sijui Sokola, jina yenyewe la chinga chinga. Bwana Soloka, majibu yetu sisi tutakujibu kwa kutanguliza aya hii katika ayat ndani ya Qur'an al-Karim. Allah subhanahu wa ta'ala mara moja alipokuwa akizungumza na waumini akasema hivi, in ja'akum fasiqun, pale atakapokujieni fasiq, mtu muovu, binaba'in, na habari yoyote, basi fatabayanu, kwanza Ithibitisheni, ikagueni, chunguzeni, antusibu qauma, ili msije mkawasibu watu bijahala, kwa ujinga, ili msije mkawafanya watu wanaingia hatiani kwa ujinga wa mtu huyo mmoja ambaye ni muongo, ambaye analazimisha tu mambo yawe hivyo, kama wanavyofanya baadhi ya ndugu Kuunguja, akiwemo huyu kikia cha Abu Meri, kibaraka chako wewe Abu Rumaisa Abdurrahim. Tampa salamu zake ndogo, kisha tutamfungulia faili zake. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kwa kuyafanya hayo mkaja mkapambukiwa kwamba nyinyi mnajuta kwa yale ambayo mliyofanya. Sasa sisi bwana, habari zako tunazo na wewe tunaijua hali yako, sawa Usitushughulishe bure. Na masala ya kutaka kujibiwa kwa hoja, sijui bainisha, sijui nini, hayo watakujibu wao wao kina Abu Zagar na Abu Muhammad Yasnu. Nyinyi ndio mlokwenda Yemen huko, mkayaona mambo, mkarudi nao uozo hapa, mkavurugana na mtajibizana wenyewe bwana. Sisi tunakukamata hapa, wewe umemdhulumu Abu Muawiya hayyan wa mayitan. Hii ndio nukta yetu ya msingi kama ulikuwa uifahamu. Na huu mzozo unapokwenda, jambo kubwa ni hilo. Abu Meri anataka kulibadilisha sura ili jambo lionekane katika muonekano mwingine. Hii nukta ya msingi ya masala haya hasa ni dhulma dhidi ya Abu Muawiya. Wewe ukifahamu sawa, usipofahamu utajijua mwenyewe, sawa Sasa wewe bwana, tushakubainisha hali yako, wewe ni fasik na habari zako tunazichunguza. Sasa katika majibu yako tutakupa kwa ufupi tu, ulipo ufasiki wako ndipo yalipo majibu yako, sawa. Na katika ufasiki wako una jambo moja kubwa sana, jambo la kuleta ugomvi, jambo la maneno machafu sana. Huu msingi katika dawa wao umeupata wapi? Solo ni msingi mbovu sana, ni msingi wa hovyo. Angalia ulivyomjeruhi Abu Muhammad Hasnu. Lakini sisi tunakuuliza swali, kwa kuwa wewe si mzungumzaji, andika japo makala au mtume mtu aje alijibu hili swali. Tulikuuliza katika audio yetu kwa makini sana, ni lini ulikwazana na Abu Muhammad Hasnu mpaka useme vya kusema na umwite ulivyomwita? Tutakusikilizisha hapa kiaudio chako hichi hapa.
Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.
Hii majlisi tutaita kwa jina kubainisha baadhi ya maneno yaliyopo katika sauti ya Al-Madsus Mumayyi bi Muhammad Hasnu Zanzibar Labis libasi salafi zuran. Tutabainisha baadhi ya maneno yaliyopo katika sauti ya huyu bwana ambaye ni Madsus Mumayyi usuli da'wati salafia, mwenye kuilegeza misingi ya dawa hii salafia, talbisati zake zisizokuwa na ilmu ndani yake, aliyevaa kwa muda mrefu vazi la usalafi zuran, kwa uongo.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msichunguzane wala msisengenyane baina yenu kwa baina yenu. Hebu tuambie nini maana ya wala tajassasu, wala msichunguzane? Kwa nini umwite Abu Muhammad ni jasusi, afu wewe ndo unalalamika hawa ni vijitu vya matusi? Kuna tusi kubwa zaidi ya hili? Wewe kuitwa chizi, kuitwa ng'ombe wa maziwa ndio tusi? Katika baadhi ya sheria za nchi fulani, unapomwita mtu jasusi manake ni kesi ya uhaini, hakuna adhabu mbadala isipokuwa kufa. Hebu njoo tufahamishe Soloka, umekusudia nini? Umekusudia nini hasa kumwita mwenzako jasusi? Kumai da'wa salafia ni mtu ambaye amejivika vazi la da'wa salafia, mwenye kuiharibu dawa hiyo. We mjinga sana Soloka, muhuni kabisa. Na mimi nina imani we na Abu Meri mmekutana katika klabu, katika meza ya pombe, mkalewa, we ndo mkajuana, sasa mkaanza na urafiki. Kwa sababu yule bwana akizungumza maneno yake kama anatoka kwenye stage za pombe hivi, ashapiga mziki alafu ndo anazungumza. Mimi nanukuu tu maneno ya al-akhi Muhammad Baki, kana kwamba anaonja kidogo hivi alafu ndo anaropokwa hivi. Na wewe ndio hivyo hivyo, bila shaka nyinyi mmekutana katika vilabu vya pombe, walevi wakubwa nyinyi. Sasa bwana Soloka, hukumu ya kumwita mwenzako jasusi, kwa hakika hapa umekosea pakubwa sana. Tena tunakwambia wewe umuombe msamaha Abu Muhammad Hasnu, umemdhulumu, na hili utakwenda kujibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vinginevyo Hasnu atachukua katika thawabu zako na atakubebesha katika mzigo wa dhambi. Bwana mwenye matusi, afu ajifanya mpole katika kiaudio chako, muhuni mkubwa shamba. Na katika ufasiki wako elewa kwamba una jambo la kusema uongo, wewe ni mwongo sana, mpumbavu, mjinga kabisa. Na hili neno mpumbavu tunapokuita au mjinga ni kule kule ulipotuita sisi safaha, jahil. Sisi tumekugeuzia kwa lugha yetu, wewe ni mpumbavu mkubwa, Mjinga mzembe kabisa. Lakini kwa kuendelea katika kuhitimisha audio yangu hii, umenituhumu bwana Soloka kuwa nimekuita ng'ombe. Kate sehemu, hebu ukizungumza ishukue ile ibara nzima ikusanye kamili kamili afu izungumze. Mimi sijakuita ng'ombe, mimi nimekuita ng'ombe wa maziwa, aljamus alahliya, ng'ombe wa maziwa. Mimi sijakuita ng'ombe. Katika audio yako unalalamika kwamba mimi nimekuita ng'ombe na usahihi kwamba nimekuta ng'ombe wa maziwa. Sasa hapa Soloka, tatizo liko wapi nimekukuta ng'ombe wa maziwa? Yaani wewe Qur'ani unakosea, hadithi uzijui, mpaka Kiarabu hujui. Hebu katika sentence hii katika balagha ina maana gani mtu anaposema al-asadu fil fasl? Al-asadu fil fasl, simba yuko darasani. Sawa sawa na kusema al-muallimu kal-asad, mwalimu kama simba, ai fi shajaa au fi alquwa, huwa fi alfasl, yupo darasani. Sasa sisi tusi tuliokuita hapa likuwa wewe ni kama ng'ombe wa maziwa uliokosa banda. Ng'ombe wa maziwa asli anakuwa bandani, wewe umetoka nje, kwa maana unaingilia fitna za watu na kuwajeruhi. Kosa liko wapi? Ndugu yangu, tawaomba wahusika wanaweka daura Disemba hii tukuwekee wewe daura, tukusomeshe Qur'ani na lugha ya Kiarabu tu, kadhalika tukufundishe namna ya kujenga hoja. Unapotaka kuradiana na mtu basi umradi katika namna kama hii. Mwisho kabisa, nikupongeze tena kama nilivyoanza kukupongeza kwamba katika maneno yako sijasikia kumtaja Muhammad Bacho, lakini mimi katika audio yangu nilimtaja Muhammad Bacho. Nitarajia labda katika watu utaorodhesha utamtaja na huyu al-akhi Muhammad Bacho. Hii inaonyesha wazi kwamba kuna watu wewe unaogopa akiwemo Muhammad Bacho, na anazo audio zake amekutandika, kadhalika na mambo mengi sana umeyakwepa na maswali hujayajibu. Sasa Soloka chunga, Soloka chunga, na haya umeyakanyaga utayanao. Na mwisho kabisa kama tulivyosema, tutampa salamu Abu Rumaiswa, kikia kipya cha Abu Umair tunakitangaza, na huyu ni kibaraka wa Soloka, na ni mtu mnafiki na ni mtu ambaye anapalilia sana fitna. Kule katika magrupu kuna grupu moja inaitwa Al-Imam Muqbil rahimahullah. Tulipostuma sisi baadhi ya audio zetu na vitu vyetu vikafutwa, sawa na watu kimya, lakini zimetoka hizi audio, nimepata habari kwamba zimetumwa na hazijafutwa. Sasa wewe mche Allah, wewe mtoto mdogo usiyejielewa, mwenda wazimu, hata kuna mikojo bado hujajua, mche Allah. Hizi fitna zimewashinda baba zako kina Abu Meri, wewe uziwezi ndugu yangu, kaa pembeni, usijitafutie yasokurizi. Tunamshauri Soloka akualike Kilwa sijui wapi huko, akupe na mke mwingine, sababu mke mmoja wewe hujui namna ya kumtumia. Kwa wale watu wazima tushaelewa mambo ya jogoo hawiki wala hapandi mtungi. Kijana tunakunasihi jielewe na iangalie nafsi yako. Wallahu tabarak wa taala a'la wa a'lam.